Yeah, hello TZ, hello Tanzania, hello mwana HBTV. Of course leo imekuwa ni siku ya kipekee zaidi ambayo imebidi nikusogezee baadhi ya story kamili ambayo tumeipata mtaani. Kuna watu wengi zaidi ambao wanashindwa kufanya kazi either kwa kuchagua aina ya kazi za kufanya, but back in business ni kwamba kazi yoyote ile inaweza kusaidia na kukufanya uendeshe maisha tofauti na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria. Na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo nimekutana navyo mtaani kwetu ni moja kati ya vijana ambao wameamua kutafuta riziki zao kwa kila ambacho tunakiita ubunifu. Inaweza ikawa inakushangaza kwa vile ambayo tutaiachia muda sio mrefu ili uweze kutazama ni nini ambacho kinaendelea, lakini all in all ni mwanaume ambaye unaweza kuwa umemwona hapa amekaa, lakini ameamua kubuni njia ambayo inaweza kumtengenezea kipato kwa namna moja ama nyingine. Naomba tukaongee naye ili uweze kufahamu ni changamoto gani ambazo anazipitia, yeye ni nani, kwa nini amefanya hivyo, anachukuliwa vipi na watu wake wa karibu. Je, kama yuko kwenye mahusiano, mpenzi wake hajawahi kumwacha kutokana na vile anavyovifanya? All in all hapa hapa ndani ya HBTV. Mambo ni aje?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Mimi jina langu halisi naitwa Beyonce, unaweza kuniita Mama Rayvany au Mama Harmonize.
Okay, Beyonce, Mama Rayvany ama
Mama Harmonize.
Mama Harmonize. Nadhani umeona pigo zake ambazo anazitumia kwenye uchezaji, ni moja kati ya watu ambao unaweza ukasema ana uwezo mkubwa zaidi. Sasa natamani tufahamu kwa nini aliamua kuchagua kufanya kazi ya design hii.
Okay. Kazi niliamua kufanya kwa sababu na mazingira kufika baada ya kufika mjini, kazi zikawa zimekosa. Sasa mwisho siku tu nikaamua kuanza mziki kama huu ili nilishe familia kwa sababu sikuwa na kazi katika hapa mjini Dar es Salaam.
Okay, wewe binafsi unatokea maeneo gani?
Okay, mimi natokea sehemu moja inaitwa Manzese TikTok.
Manzese Tip Top. Na umetokea mkoa gani? Maana umesema umekuja Dar ukaona huna kazi ambayo unaweza ukaifanya, at the end ukaamua kuchagua kazi kama hii ambayo watu wengi zaidi ambao wanakutazama kupitia HBTV wanaweza akasema labda huenda unawaitia ama umeamua kufanya sababu ndo tabia zako. Ni umetokea wapi na ulikuja kufanya nini mpaka ukajikuta umefanya? Ni kutokana na kuona kipaji alichonacho ndani yake.
Vile vile naweza kuongea kama Magufuli.
Anakwambia ana vipaji vingi, hiki tunakiacha tutakifanya mara baada ya hii exclusive. Kikubwa ambacho nitamani kufahamu, imekuwa vipi akajikuta anafanya hii kazi. Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Beyonce.
Unaitwa Beyonce, jina la kazi.
Jina la kazi.
Okay, na jina lako halisi?
Jina langu halisi naitwa Good Boy, unaweza kuniita Simon jina la nyumbani.
E bwana, Good Boy aka Simoni. Ushawahi kuingia kwenye mahusiano?
Mahusiano si ya kweli ya kiume ya kike.
I mean, ulishawahi kuwa na mpenzi, haijalishi ni wa jinsia gani?
Okay, poa, ni mpenzi ninaye na nina mtoto mmoja na mke wangu pia ninaye na familia. Lakini kulingana na maisha mke wangu alikubalia kwa kazi hapa naofanya, kwa mtu mpata kidogo basi Mwenyezi Mungu anatusudia familia yetu, tunalisha tunaendelea.
Unaweza usiamini ni mtu ambaye amejaliwa kuwa na familia yake, yani kama wewe ulivyo ambaye unaitazama kupitia hapa ndani ya HBTV. By the way, lakini ni mtu ambaye anaamua kutafuta maisha kwa namna ambayo unaiona. Natamani kufahamu anachukuliwa vipi na watu ambao wanamzunguka mtaani kwake. Ametuambia anakaa sehemu moja inafahamika kama Manzese Tip Top.
Tip top.
Ni eneo maarufu zaidi jijini Dar es Salaam. Hebu tuambie vipi marafiki zako wanakuchukuliaje?
Kwa kazi kama hii hapa, marafiki kama marafiki nikiwa hivyo hawezi kunijua. Lakini kama ndio ikiwa nimevaa nguo kama boy boy kama mwenyewe, naonekana kama boy mwenyewe. Sasa mtu kama mwingine hawezi kunitambua haraka. Labda paka nimuelezee mimi ndo yule ambao unafanya hivi nacheza hivi nafanya hivi. Lakini kama nikiwa hivi mtu, yani nikiwa kama nimevaa kiume hawezi kunijua. Lakini kama nimevaa kike kama hivi unaweza kaingia kama ukanichukulia kama ni hivi. Ndio maana unaona ndo kama hii hapa, lakini ndio hivyo. Washikaji wote hawajui mimi kama kazi huwa naifanya.
Wao wanajua tu kwamba niko kama jamaa ba msanii kama msanii anacheza kingine, lakini kwa siku kama hii hapa hawajui. Hata sura nikivua nguo hawezi kunijua.
By the way, nadhani ukijaribu kufocus kwa kutumia kamera ambayo tunayo right now kwa kujaribu kumwangalia umfahamu ni mtu gani, inakuwa ni ngumu kabisa kumfahamu. Hata mimi sijapata uwezekano wa kutambua kwamba ni mtu gani. Ni vile ana muonekano kama wa mrembo wangu mmoja ambaye nishakupiga naye story pia kupitia hapa ndani ya HBTV. Of course hata we pia hauna uwezo wa kumtambua kwa kumwangalia. Anaitwa Boy aka anaitwa Simon aka Boy.
Simon.
Good Boy anajiita eh? Sasa moja ya vitu ambavyo ningetamani uvifahamu kupitia maisha yake ya kila inapoitwa leo. Tokea ameingia Dar es Salaam, ni marafiki wangapi ambao wamekuwa kimshauri kufanya sanaa ambayo anaifanya bila kufahamu anafanya sanaa ya aina gani? Hebu niambie, una rafiki ambaye anafanya sanaa yoyote ile?
Ya marafiki wapo wengi ambao wanafanya sanaa Dar es Salaam, na marafiki kama wengi sana.
Na hao marafiki ambao unao, wao wanafanya sanaa ya aina gani?
Okay. Wengine nao pia wao kuna wanaoimba na vile vile wapo wanaoigiza comedy kama kuchekesha kama niko nao wengi.
Na miongoni mwa hao marafiki ambao wanafanya comedy kwa mfumo unaofanya, na wao wanafanya kama unavyofanya kwa kuonesha kipaji chao kwa njia ya jinsia ya kike, ina rekodi.
Yeah, right. Yes, na wao pia huwa wanafanya. Kuna wengine tofauti tofauti ambao wanakutana nao mjini, nao pia wanafanya.
Okay. Siku zote unaambiwa kwamba kama we ni mwanafunzi automatically utakuwa na marafiki wengi ambao ni wanafunzi. Kama wewe ni mtu ambao unafanya biashara zetu, kama hapa kwa mama zangu ambao tunaishi nao mtaani wanaofanya biashara aina fulani, na wewe marafiki zako wengi watakuwa ni wa design hiyo. Basi hata the good boy miongoni mwa marafiki ambao wanao ni wale ambao wanafanya kazi inayofanana na kila ambacho tunaenda kukiangalia muda sio mrefu kupitia hapa ndani ya HBTV. Hebu natamani kufahamu, tumeona nyimbo ya kwanza ambayo ameicheza na ambayo ataenda kuicheza pia ni nyimbo ya Chief Dangote almaarufu kwa jina la Lion Simba. Natamani nisikie ni nini ambacho yeye binafsi kwa upande wa Chief Dangote pia anatamani kuwa nacho kwenye maisha, nini ambacho anatamani kukifanya, kwa nini pia anaishi kwa namna hiyo. Hebu tuambie, Diamond kwako ni mtu wa aina gani?
Okay, Diamond kama Diamond Chibu Dangote. Ni mtu ambaye msanii wa Tanzania ambaye mimi huwa ni mfano, yani kama tunavyosema kama timu yake, kama timu yake. Maana mavazi yake, jinsi anavyopiga miondoko yake, michezo yake, jinsi alivyo, jinsi anavyoimba vizuri, pia nampenda kwa jinsi anavyoimba. Kuna na mimi napenda kama muziki pia msikie niimbe kama yeye. Ndio maana unamfuatilia vile vile na uwezo wa kuimba vizuri kama yeye.
Okay. Bwana Chief Dangote, popote ulipo, by the way nitakusogezea hii story moja kwa moja in Bobo. Uangalie na hashtag za Instagram pia zitakufikia kutoka kwa The Good Boy hapa hapa ndani ya HBTV. Alikiba unamchukuliaje kwenye game la muziki kwa upande wa sanaa, wewe kama mwana sanaa pia?
Okay, Alikiba kama Alikiba ni msanii kama msanii, lakini Alikiba anaimba pia naye vizuri.
Nipeni engo.
Naweza kusema upande wa Diamond kama Diamond, upande wa kuimba pia naimba vizuri. Lakini upande wa kudansi Alikiba yuko chini. Yuko chini.
Alikiba hana huo uwezo wa kudance eh?
Yeah man.
Okay, sawa. Hebu tuambie kitu gani ambacho wewe kwa Alikiba unaweza ukamsifia, ama ni kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Alikiba? Maana nimeona umechanganya story, umesema Diamond unampenda ndio maana nyimbo zake unacheza, Alikiba pia unampenda ndio maana unafanya hivyo, japo kwenye kudance hayuko fresh zaidi, si ndio?
Yeah man.
Ni kitu gani ambacho unakikubali zaidi kwa Alikiba?
Kwa Alikiba, ngoja niongee ukweli. Kwa Alikiba mimi ninachokubali kwake ni sauti.
Yaani sauti tu.
Yeah man, sauti yake.
Una sauti inayofanana na Alikiba, ushakuliona hilo?
Hapana, sauti yake yani Alikiba ni sauti ya kipekee. Sauti ya kipekee aliyoumbwa nayo Mwenyezi Mungu. Ndio maana nisikia yo yo yo. Nikisikia tu pale yani huwa enjoy.
Ebane, moja kati ya vitu vikala ambavyo viko under review kutoka kwa mrembo wangu, lakini pia kwa jina ambayo tunalifahamu, anakuambia kwamba Beyonce aka Oh yeah, moja ya vitu ambavyo anavikubali zaidi ni namna ambavyo Alikiba amekuwa na sauti moja kubwa zaidi.
Beyonce. Mama Rayvany.
Hivyo ndio vitu pekee ambavyo Alikiba anavyo na wanavikubali pia kutoka kwake. Hebu tuambie kwa upande wako, changamoto gani ambazo unazipitia ambazo zinakupa ugumu zaidi kwenye kazi yako? Hawatoeni.
Okay.
Changamoto ambazo nazipitia katika mzunguko wangu, kuna changamoto nyingi.
Nyie hebu ondokeni hapo, mnapiga kelele. Wewe unapiga kelele.
Kuna maneno ya watu na kuna maneno ya watu. Kwanza kuongea mtu jambo fulani ukimsikiliza yeye unaweza kupuuzia, kwa sababu mimi ninachokifanya nakijua. Ndio maana changamoto kama hizo ambazo zimejaa mimi huwa nazipush nazikatilia mbali.
Okay, changamoto haijawa kitu ambacho kinamuumiza zaidi kwa sababu ameamua kuishi maisha ambayo tunayaona. By the way, anapata kile ambacho Mungu anamjalia ukipata kwa siku, alhamdulillah, nadhani watoto pia huwa wanapata chochote kitu kwa siku, si ndio?
Ndio maana yake.
Hebu tuambie kwa jinsi ambavyo huwa unafanya kazi, kwa jinsi ambavyo unahangaika kwa siku, Mungu akikujalia siku ikatiki kabisa, unaweza kuingiza kiasi gani?
Kwa hiyo hapo itakuwa ngumu.
E bana, ameogopa kusema mbele ya kamera, lakini oi nioni kwamba anapata chochote kitu ambacho huwa anajaliwa kukifanikisha kwa siku, si ndio?
Ndio maana yake.
Yaani ukosagi Beyonce.
Kwa kweli huwa namshukuru Mwenyezi Mungu ambacho napata. Kwa sababu siku zote kuna kupata na kukosa.
Kabisa.
Na anaweza kupata kingi na nikakosa kidogo.
Maisha yanaendelea.
Maisha ni ndio, na anakuwa na mke wangu na familia, basi ndio hivyo.
Hivi ulishawahi kuanza kuigiza kama mwanaume halafu maisha yakaendelea?
Ya, nishawahi.
Kwa nini umechagua kuishi na kuigiza kama mdada na sio mwanaume?
Okay. Piga kiume na kike pia napiga.
Oh, okay.
Lakini ya kike hapa inaingiza kibunda cha ukweli.
Kuliko ya kiume.
Yeah, man.
Yaani kwa kifupi ni kwamba mwanamke anakutia zaidi.
Oh, of course nasema wanawake wanavutia kweli. Ukivaa hivi kama unaniona mwisho wa siku ndio hivyo. Kila siku hesabu kama ukipiga basi na kwa kibunda kinatuna angalau kidogo, namshukuru Mungu.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Hakika. Hela ya kodi inapatikana fresh?
Hela kodi inapatikana na hela matumizi madogo madogo pia
Inapatikana. E bwana, kama ufahamu ni kwamba kwanza watu ambao wanaishi kuanzia Manzese na kuendelea, kodi zao huwaga sio kama zile za kwetu tuliozoea kule nyumbani. Kodi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,